Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya chini ya mwavuli wa Mount Kenya Unity Forum wamekutana leo kujadili mustakabali wa eneo hilo kisiasa na mikakati ya kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi anayeulenga urais kwa tiketi ya chama cha Democratic Party, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na gavana wa Kiambu William Kabogo aliyebuni chama cha Wakenya Tujibebe walihudhuria mkutano huo. Wengine waliokuwa kwenye kikao hicho cha faragha ni baadhi ya wabunge na madiwani wa zamani kutoka Mlimani.
Sana leo kama viongozi wa Mount Kenya Unity Forum, viongozi wachache, tumeanza na mkutano wa breakfast. Hata Spika Muturi ambaye ni mmoja wetu tukawa na yeye, lakini akaenda kazini. Lengo letu la kukutana leo ilikuwa ya kufanya mipango ya ile kazi tutafanya siku za usoni. Kazi moja ni kukutana na viongozi wengine tukitafuta kufanya kazi pamoja, na lengo la pili ni sisi kuanza kuingia kwa kaunti zote za Mount Kenya kuzungumza na watu wetu, na hiyo mipango tumepanga na mtatusikia siku za usoni.
Kitu ningependa kusema tu kimoja ni kuwa wakaaji wa Mlima Kenya tuwache wasiwasi. Mnatuuliza kila siku ni kitu gani tunafanya. Sisi tuko katika harakati ya kuleta watu pamoja, na sio watu ya mlima peke yake, ni Wakenya wakiwa wote. Hivyo madhumuni yetu ni kuunganisha taifa la Kenya.